Alright, mtazamaji, kuhusiana tu na jinsi ambavyo basi hali imeweza kuwa katika basi mitandao za kijamii, tumeweza basi kuangazia zaidi basi mwigizaji mmoja ambaye anajulikana kama Dolph Lundgren. Dolph Lundgren basi ni mwigizaji ambaye pia anafanya basi mambo makubwa, lakini sitakueleza kuhusiana basi na historia yake kwa sababu hiyo basi ni video ya siku nyingine. Kuhusiana tu na jinsi ambavyo post moja Dolph ameweza basi kukumbukia zaidi movie ambaye basi aliweza kuifanya basi yeye pamoja na Rambo au Sylvester Stallone. Hii basi Stallone basi akiwa Rocky na pia alikuwa anawakilisha zaidi basi Marekani katika pigano ambalo basi aliweza kupigana basi na Lundgren. Na Lundgren basi alikuwa basi upande wa kule wa Russia au jamaa wa kutokea basi Russia, ambapo basi tunaona kwamba pigano ilikuwa ni kali zaidi kuhusiana na yeye basi kupigana basi kwenye ring pale, na pia pigano hili basi iliweza kuanza yeye basi akiweza kupigana na Apollo, na wengi Apollo basi tunaona kwamba aliweza kupoteza na huyu Lundgren basi akaweza kumuua pale Apollo, jambo ambalo basi tunaona kwamba ikakuja basi Rocky Part 3, na pia sababu tunaona kwamba Sylvester Stallone basi akiwa yeye ndiye ambaye anaingia katika basi uwanjani akiweza kupigana na yule Mrasha ambaye basi alikuwa ameogopewa zaidi. So Dolph Lundgren basi aliweza kukumbukia zaidi basi movie hii akiweza kusema kwamba 40 years ago today, on November 21st, 1985, this film had its world premiere. Nothing was ever the same for 28 years old playing a Balboa Russian opponent. Forever grateful to Sly and Rocky fans worldwide. So msomaji, utaona kwamba ameweza kukumbukia kwamba sasa hivi utaona kwamba movie hii basi imeweza kupita zaidi basi miaka hizo zote, kwa sababu basi movie hii iliweza kuandaliwa 1985. Kumbuka kwamba basi movie yenyewe basi itakuwa ni miaka 40 tangia basi ilipokuwa basi inaandaliwa basi wakati huo, na sasa hivi tunaona kwamba au wakati huo basi Dolph alikuwa basi na miaka 28 tu akiweza basi kuwa katika basi pigano pale kwenye ring ambapo basi iliweza kumjumuisha yeye pamoja na Rambo au Sylvester Stallone. So msomaji, kufikia hapo sina la ziada. Wewe basi unakumbukia nini kuhusiana na movie hii? Na pia unajua tunaona kwamba huyu Lundgren alimpeleka Rambo kweli kweli, jamaa alikuwa anaogopewa kweli kweli, na utaona kwamba mara nyingi basi Amerika iliweza kushinda katika pigano hili.